Tumaini yangu naendelea vizuri kabisa. Na shetani ameshashindwa. Wewe unaendelea vizuri. Tafuta upinzani wa namna mbalimbali ameshindwa. Mungu mwema, utuwazia mema kabisa. Asante sana kwa kuwa Mungu amekupa kibali kuwepo nyumbani mwa Mungu siku ya leo. Nikuombe tu nipe masikio yako, nipe moyo wako. Na mimi kazi yangu hapa ni kuleta neno la Mungu lifike kwako, liingie mahali ambapo linatakiwa likae. Leo Mungu amesema na mimi ni kitu ambacho nakuletea cha muhimu sana. Kaa utulie, usianze kukumbuka viazi nyumbani sijui nini. Mwambie shetani ashindwe kabisa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Neno la Mungu lina nafasi kabisa kubwa kabisa, ndio kauli ya mwisho juu yako, sio ndugu, sio nani. Lenyewe lina mamlaka ya wewe kukubadilisha ukawa mtu mwingine kabisa. Yaani neno la Mungu lina uwezo mkubwa wa kubadilisha wewe ukawa mtu wa tofauti kabisa, yaani kabisa. Neno la Mungu unaloliona hili lina nafasi kubwa sana. Leo ninazungumza nguvu ya utumishi wetu kwa Mungu. Nguvu ya utumishi wetu kwa Mungu. Nguvu ya utumishi wetu kwa Mungu. Zungumza nguvu ya utumishi wetu kwa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu takatifu, Bwana Mungu wetu mwenye nguvu na utukufu, mwanzo na mwisho, jana na leo, wewe ni Mungu mwaminifu, mwenye haki, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Naomba nipake mafuta tena kusema mafundisho haya, kufundisha kwa watu wako. Tie nguvu tena, nitumie kwa utukufu wako kufafanua neno lako kama Mungu unavyotaka. Katika jina la Yesu naomba nikiamini na kushukuru, amen.
Amen.
Tunapozungumza utumishi, kuna mambo machache sana, mambo machache na ya muhimu sana, chache na ya muhimu sana sana. Nazungumza utumishi. Sehemu ya kwanza ya utumishi ni kumwabudu Mungu. Sehemu ya kwanza ya utumishi ni kumwabudu Mungu. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya utumishi. Utumishi kumwabudu Mungu. Hichi unachokifanya hapa ndicho Mungu alichokusudia kukutoa kule ulikokuwa unaishi ili uje umwabudu Mungu katika roho na kweli. Vita yetu kati ya shetani na kanisa ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapo ndio vita hiyo.
Ndio sababu yeye anataka watu wale wawe wanaabudu wakichanganya changanya hapo, anaona yeye shetani anaona hapo sawa, leo unaenda kule, leo unaenda kule, na wengine wamebaki kwake, anasema sawa, ndicho ninachotaka. Vita juu ya kanisa ni kwa sababu ya kuabudu katika roho na kweli, na Mungu ndicho anachotaka tumwabudu katika roho na kweli. Mungu akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kusoma kitabu cha Kutoka kile chote, sababu wasiabudu miungu mingine, wakamwabudu Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu hataki watu waabudu miungu mingine, wamwabudu Mungu, wamtumikie Mungu. Huo ndio utumishi, wamtumikie Mungu, kumwabudu Mungu. Kwa hiyo unapofanya kwa usahihi kumwabudu Mungu, unamtumikia Mungu, ndicho alichokitaka namba moja. Napenda Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hilo ndio kwanza, kabla ya mambo mengine hatujayafanya, ambayo inawezekana machache nikayataja. Kumtumikia Mungu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, yaani hilo ujue kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, kwamba Mungu anachotaka ni mwabudu yeye. Huo ndio utumishi wangu, nikamtumikie, nikamwabudu katika roho na kweli. Yaani kwamba umeamua, umemaanisha, hutaki uchanganye waabudu na kitu kingine. Yaani miungu ni kitu kingine chochote ambacho kinaweza kachukua nafasi ya Mungu ni miungu. Kumtumikia Mungu, sehemu ya kwanza ni ibada, kumwabudu Mungu. Hilo likae kwenye ufahamu wangu na wakwako. Kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu ndio utumishi sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili katika utumishi huo tuna hatutoki kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba hamsingie mikono mitupu. Cha pili katika utumishi huo ni matoleo, kumtumikia Mungu. Ndio hayo ndio mambo ya muhimu. Jambo la tatu, kuwafikia watu wengine wamgeukie Mungu. Hilo ndio liko kwenye Agano Jipya. Wenzetu Israeli walikuwa wanaendelea wenyewe na ibada zao, walikuwa wanamtumikia Mungu kwa maana ya kumwabudu Mungu, kumfanyia ibada Mungu na matoleo, ndio ilikuwa kubwa kwa Israeli. Wale waliopenda mambo yao, waliopenda imani yao, ndio walioamua kuungana na imani ya Kiyahudi ya kumtumikia Mungu wa kweli katika kumwabudu, ndio wakajiunga na wale wanasema waongofu, wakaongoka kutoka kwenye imani zile za kwao za mizimu na miungu na nini kule na mambo mbalimbali waliokuwa wanayafanya, kumgeukia Mungu, wakamwabudu Mungu kwa kupenda imani ya Kiyahudi ya kumwabudu Mungu wa kweli. Lakini kwenye agano hili jipya, kwenye agano hili jipya ambalo limefunguliwa na Yesu mwenyewe, na kusudi lake alikuja kwa ajili ya kuwafikia ulimwengu wote, maana alimwambia Ibrahimu katika mlango wa 12 Mwanzo mstari wa 3 kwamba mataifa yatabarikiwa kupitia Ibrahimu. Na kwa hiyo tunaona ulimwengu unabarikiwa mpaka Tanzania kupitia Ibrahimu kwa njia ya Yesu Kristo aliyezaliwa kwenye ukoo wake. Kwa hiyo dunia sasa, kwa agano hili jipya, kazi ya utumishi wa namba 3 tunaona ni kuwafikia wengine, kuwaleta kwa Yesu, kuwaleta kumtumikia Mungu, waache kutumikia miungu mingine, waje wamtumikie Mungu wa kweli. Tumishi sehemu ya tatu. Hivi vitu ni vya muhimu sana vielewe.
Hicho ndicho nachotakiwa kufanya kila siku. Mengine ni nyongeza tu. Hapo ndio tunafuata sasa. Tutakaa wapi jamani? Kwenye jua? Tutakusanyikia kwenye jua? Hapana, kwa kweli. Tunafanyaje? Ngoja tuweke kihema hapa, tutakusanyikia. Kwa hiyo tunajenga majengo mahali pa kukusanyikia. Kwa hiyo utumishi unajipanua humo humo. Ile ya ibada inazaa kujenga majengo ya kufanyia ibada. Ndio na wenyewe ni utumishi unazaliwa humo ndani. Kwa sababu ya ibada. Tunakusanyikaje kwenye mvua? Na Mungu ametupa akili, tunakusanyikaje kwenye jua? Wakati Mungu ametupa akili, alafu Mungu ametubariki. Tunamtumikia Mungu, tujenge jengo, tuwe kwenye nyumba ya ibada. Kwa hiyo tunaanza michango kwa ajili ya maendeleo, tujenge nyumba ya Mungu. Lakini mambo yenyewe ni ibada. Kama mtaweka majani, mtaweka miti, mtaficha ficha pale kukawa na kivuli, mvua isinyeshe, jua lisifike, mtaendelea tu ibada mbele za Mungu, na ni ibada inayotoka kwenye moyo wa kweli na kumtolea sadaka na kuwaleta wengine waje hapo mlipoweka miti yenu waje kuabudu, waache kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo ninapozungumza nilikuwa nataka kuambia, kuonyesha naposhuka huko nchini kwenye mambo muhimu, ujue utumishi gani. Maana usianze kusema mchungaji anasema kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu lipi? Mtu hajui. Na ibada ni kila siku kwa mujibu wa Biblia. Takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa sema kwani zote? Lakini amesema siku zote. Penda Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio utumishi ninaotaka kuzungumza hapa na ulioko kwenye Biblia. Pita kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya, hivyo vitu utakutana navyo. Ibada, matoleo, kuwaleta wengine kwa Yesu. Waache miungu mingine, waache sanamu, waache kuabudu vitu visivyo sahihi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati tunafanya huo utumishi, sasa wa namna hiyo, nini nguvu ya utumishi wetu kwa Mungu? Nguvu yake iko nini? Kinatokea nini nguvu yake? Wewe wakati unafanya hayo niliyofafanua hayo huko, kuheshimiwa na Mungu, yaani unaheshimiwa na Mungu, kuheshimiwa na Mungu. Maana wengine walikuwa wamegoma kama walivyogoma, wanakunywa pombe. Wewe umekubali kufanya utumishi, kumtumikia Mungu, kuheshimiwa na Mungu. Unapotumika utumishi huo, heshima kwa Mungu utapokea. Yohana 12 mstari wa 26. Kuheshimiwa na Mungu. Utumishi huo unapofanya kwa kama nilivyofafanua, kwa moyo kabisa wa kweli, kwa roho ya kweli, nafanya huo utumishi, kuheshimiwa na Mungu kunakuja juu yako. Umefika Injili ya Yohana mlango wa 12.
Yohana 12 mstari wa 26, Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Asante sana. Kwa hiyo Biblia Yesu anazungumza. Nitaka nieleze kama nilivyosema utumishi wenyewe ni upi. Yesu anasema hapa mstari wa 26, Akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sio yeye mwenyewe Yesu peke yake, Baba atamheshimu. Mungu atamheshimu huyo mtu anayefanya huo utumishi wa namna gani? Huo niliofafanua, ibada na sadaka anazotoa na kusababisha wengine waache miungu na mizimu waje kwa huyo Mungu, atamheshimu. Sasa heshima hii ambayo inazungumzwa hapa, unisikilize vizuri wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya watu walioamua, wengine wanataka kusikiliza magari, tamtajirisha, atakuwa na magari mengi. Nataka kuzungumza kitu ambacho Roho Mtakatifu alizungumza na mimi, akaniambia hivi: heshima hii inayozungumzwa hapa iko kwenye Injili ya Yohana 14:3, Injili ya Yohana 17:24, Injili ya Yohana 14:3, Injili ya Yohana 17:24, 13, 14. 14, Biblia inasema, na basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mimi nikienda kuandalia mahali huko mbinguni, nitakuja tena ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Na huko ukiwauliza hata mlevi, wewe unaenda motoni, anakupeleka kwa mjumbe. Lakini sio sisi, sisi tumeokoka. Kwa hiyo kwenda mbinguni, Biblia inasema wale wanaomtumikia Mungu, heshima ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya watu wanaomtumikia Mungu, nguvu ya utumishi wao ni wao anapokuwepo Kristo, na wenyewe atahakikisha wapo mahali hapo. Huyo mtu ambaye anamtumikia Yesu, huyo mtu anayemwabudu Yesu, huyo mtu anayemfanyia ibada Yesu, huyo mtu anayemtolea na kuwafanya wengine waje kwa Yesu, kwa utumishi huo na mwingine niliyoeleza unaojitokeza katika huo utumishi, aliposema anaenda kwa Baba kuandaa mahali, watu hao ndio Yesu anawafungia safari, anakuja kwa ajili yao, awachukue, awalete. Alipo yeye na huyo mama awepo, alipo yeye na huyo kijana awepo, alipo yeye na huyo baba awepo. Kwa hiyo mbinguni au siku hiyo kuwepo mahali alipo Yesu sio swala la mtu kuamua anavyoamua kwenye akili kwamba tutaenda tu. Ni swala la watu waliokuwa wanamtumikia Mungu. Amewapa heshima. Heshima hiyo anayowapa ni ya kukaa pamoja na Yesu mahali alipo na wenyewe wawepo. Hiyo ndio heshima. Kwa hiyo watu ambao wanamtumikia Mungu, heshima ya kwanza ni kuwepo mahali Yesu Kuwepo. Mstari wa 17:24. Sio kila mtu, sio kwa sababu ya kusali. Unajua kuna watu wanaingia kusali, wengi tu wanaenda kusali, wengi, lakini hawamtumikii Mungu. Hawana habari kabisa na kinachoendelea. Haya niliyosema hawayafanyii kazi. Kila alichokusudia Mungu hawakifanyii kazi. Na mtu akinitumikia na anifuate. Jamani, na kumfuata Yesu ni kitu cha kikubwa, ni gharama. Tunaona safari za Yesu zilivyokuwa duniani. Mara leo tunaenda kumtembelea John, mara leo tunaenda kumtembelea mchungaji, mara leo tunaenda kumtembelea fulani, mara leo tukamwombee fulani. Yaani hiyo ndio kumfuata, maana ndio kazi zake. Kwa hiyo utumishi huo kwa kushikamana kumfuata Yesu hivyo, anapewa heshima na Mungu. Heshima mojawapo, heshima ya kwanza ni hiyo, atakapokuja, ataenda, atakapokuja na Yesu, na huyo mtu atakuwepo hapo, sio bure. Twende Yohana 17:20.
Yohana 17:24, Biblia inasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Asante sana. 24 anamwomba Baba kwa ajili ya watu hao. Namwomba Baba kwa ajili ya watu hao. Na naomba maombi kabisa kwa ajili ya watu wanaomtumikia. Anasema, Baba, hao ulionipa nataka. Yaani anapeka ombi alafu anataka. Hao ulionipa ni akina nani? Wale aliyosema mtu akinitumikia na anifuate. Wale waliokuwa wanafuatana naye. Wale waliokuwa wanatumika pamoja naye. Hao ulionipa, hao waliokuwa wanatembea na mimi, wanafanya huduma, wanatumika pamoja na mimi. Nataka nilipo mimi na wenyewe wawepo. Sio yeye mwenyewe, ni ombi limepelekwa. Kwa hiyo ombi lilishapelekwa. Watu ambao wanamtumikia Yesu, watu ambao wanatembea na Yesu, watu ambao wanamtumikia Yesu katika hayo maeneo niliyosema, hayo ndio makuu. Ukitoa hayo unaweza ukafanya huko na abudu miungu mingine. Ndio maana mtu mwingine anamuuliza, nimeokoka. Yaani hajuagi watu wa nyumbani mwake wanataka kuokoka. Hajawahi kusema mimi nimeokoka. Maisha hayo unayoishi ndugu yangu sio mazuri. Nataka ubadilike uokoke. Hicho kitu hakiwahi kuingia kwenye ufahamu wake na hajui. Alafu nafikia naenda mbinguni kwa nani? Lazima. Kwa hiyo anasema, Baba, hao ulionipa, hao waliokuwa wanatumika, wananitumikia, hao tuliotembea pamoja, walisikia ninawaambia twende huku, tukaenda wote, wakafanya hivi, wakaniabudu mimi kwa moyo wote. Injili ya Yohana 4:4 ile anasema wamwabudu Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu hao ndio anawatafuta. Sasa wamepatikana hao, Baba ulionipa. Baba, nataka nilipo mimi na wenyewe wawepo, wautazame nini? Utukufu wangu. Maana Mungu ulinipenda Baba toka mwanzo.
Yesu asifiwe. Nazungumza utumishi wetu kwa Mungu, nguvu ya utumishi wetu, nguvu ya utumishi wetu ni sisi, ni kuheshimiwa, na kuheshimiwa kwake ni kuwepo mahali ambapo Yesu atakuwepo. Napenda utupendi. Mambo mengine hayo mtoto wa Yesu yanakuja yenyewe. Haleluya! Unanipata mtu wa Mungu? Hayo yanakuja yenyewe. Nyumba inakuja yenyewe. Anajua Mathayo 6:33, anajua hayo unahitaji, na 32 mpaka 34 anajua hayo unahitaji. Nyumba itakuja yenyewe. Baada ya utumishi, Mungu anasema huyu anatakiwa alale kwenye nyumba yake. Baada ya utumishi, huyu anatakiwa ale chakula chake. Anasema anajua. Ninyi tafuteni kwanza ufalme wake. Hayo Mungu anawasilisha tu. Kwa hiyo tunaanza kufanya, wakati mwingine kuna watu unakuta naanza kufanya kila ambacho kinarahisisha Mungu aongeze tu, anaingia yeye mwenyewe kukitafuta na kumwacha Mungu kwanza pembeni. Utaumiza kichwa, utaumiza kichwa. Anajua hayo ambayo mataifa wanayataka, anajua na nyinyi mnataka, kwa sababu mko kwenye mwili. Anajua unayataka, kuvaa vizuri unataka, Mungu anajua. Anajua unataka kuwa na gari la kutembelea, anajua. Jua nataka kuoa na wewe, anajua nataka kuolewa, anajua. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ndio anasema najua nataka. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya nguvu ya utumishi wetu tunaona ni kuheshimiwa na Mungu. Na kuheshimiwa na Mungu tumeona pale kwamba mahali anaenda kuandaa mahali, akirudi atakuja tuchukue atupeleke alipo yeye na sisi tuwepo. Na tena anasema Baba, na hao ulionipa hao wanaotumika pamoja na mimi nataka. Yaani nataka, wako kwenye maombi au wameombewa, nataka. Na hiyo ni sura ya maombi kuanzia mstari wa kwanza pale unashuka mpaka huko anatembea, wawepo pamoja nami, wautazame utukufu wako. Ukiona umefika kufika mbinguni sio kwa kubahatisha. Jina lilishaingizwa. Pendo Bwana Yesu asifiwe. Kinachoingiza jina la huyo mtu kule ni kwenye kitabu cha watu ambao wanatakiwa wawepo atakapokuwepo Yesu ni utumishi. Ndio maana tunaita nguvu ya utumishi wetu. Yaani unatufanya aingize majina, huyu nataka na huyu nataka awepo siku ile, na huyu nataka awepo hapa, na huyu Mungu nataka awepo hapa, na huyu Mungu nataka awepo. Kama uamini basi katembelee Mathayo 7 mstari wa 13. Wengi tataka, utaona wengine wanaenda hivi, walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Kwani walioitwa walikuwa nje? Wote walikuwa wanaenda makanisani, tunapishana kwenye magari humo, tunapigana na vikumbo kwenye magari, wanaenda kwenye ibada. Utumishi wetu hatuhami, tuko kwenye nguvu ya utumishi wetu. Kupewa mema.
Na Mungu. Yaani mema lazima upewe. Pale tumeona anataka uwepo. Kupewa mema. Yaani Mungu lazima akupe mema. Warumi 8:28. Warumi 8:28. Wasomaji wangu.
Warumi 8:28. Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Asante sana. Mwandishi huyu tena anarudi kwenye kitabu cha Warumi, anasema, hapo tunatembea na utumishi. Nasi tunajua kwamba Mungu katika mambo yote, Mungu anafanya kazi pamoja na wampendao. Wanaompenda ndio wanaofanya kazi pamoja nao, na hao ndio kula nimesema nataka. Wampendao, wanaompendao, wale ndio Mungu anafanya kazi pamoja nao. Wanaompenda. Unajua mtu anayempenda, si unajua jamani, mnapata picha kwenye maisha ya kawaida ya duniani huko. Wewe unapata picha ile ya maisha ya kawaida ile. Mtu anayempenda. Na anajua huyo mtu na anapiga na simu, bwana twende sehemu fulani na safari bwana. Si kuna hiki, ni mara bwana anamshirikisha vitu vyote. Ndio hichi kinachozungumzwa hapa. Katika mambo yote, shughuli zote ambazo Mungu anazo, huduma zote ambazo Mungu anazo, majukumu yote alionayo Mungu anashughulika huko duniani, anafanya kazi pamoja na wanaompenda. Kwa hiyo hapo katika kufanya kazi na Mungu ndio panapojipambanua penyewe. Hapahitaji tena kwanza maswali, penyewe panajieleza. Tena mtu anavutana huku, anaenda huku, au anapendana. Yaani uhitaji wanze kufikiri, au wanapendana. Twende huko nini? Twende huko, twende. Na yeye kwanza sio yule anayemwita. Tafsiri vizuri Biblia. Tafsiri vizuri Biblia. Maana wengine hapa wanaweza kufikiri sasa kumbe ukiona anatembea na sio kama ni mchungaji, sio mchungaji. Tende na maandiko yalivyo. Yule anayetaka kutembea na mchungaji, kama ni mchungaji, maana yake anampenda mchungaji. Sio mchungaji anampenda, yule anampenda mchungaji. Kwa hiyo hata Mungu huyo mtu anayempenda Mungu ndio yuko tayari anajipeleka mwenyewe. Maana anampenda, kwanza hakai mbali na yule anayempenda. Kwa hiyo Biblia, Paulo anaandika kwa Warumi anasema katika mambo yote tunajua Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mwisho wa siku, mwisho wa maisha, ndani ya maisha, ndani ya kuendelea, mema. Sasa mema mojawapo, wewe leo weka pembeni mambo ya hela na nyumba, yaweke pembeni. Sio kitu cha kushikamana nacho sana kukiweka namba moja. Hivyo vinakuja vyenyewe automatically. Kama si ndivyo, wafanya biashara si mpo? Kwani wewe kuna siku najuaga bosi amefikiria kuniongeza mshahara? Kuna mtu anajua? Kwani unakuwa kwenye kikao? Wachache labda wanasema, bwana mimi nataka uniongeze mshahara, mimi nataka. Sasa serikali umewahi kuandika barua kama unafanya kazi serikali ukaiambia mimi nataka uniongeze mshahara. Yenyewe tu nakuta imeongeza, imetamka sasa tunaongeza mshahara ya wafanyakazi.
Kwa hiyo yenyewe inataka. Kwa hiyo hayo mambo yanakuja automatically yenyewe. Mungu akiamua kukubariki anakubariki. Lakini baada ya nini? Kuna kitu amekiona kimemgusa. Kuna aliyepiga kigelegele, hakuna ujumbe hamjaupenda. Ujumbe mzuri sana. Kesho Yesu anaweza karudi, alafu utaukumbuka ujumbe huu. Yesu akirudi tu, yaani kisa cha kurudi Yesu, ujumbe utakumbuka. Kwa hiyo maana sana ujumbe. Sasa kuwapa mema. Efeso 1:11. Efeso 1:11.
Kitabu cha Waefeso 1:11.
Kupewa mema. Ehe.
Efeso 1:11 Biblia inasema na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Asante sana. Na ndani yake, ndani yake. Na hapo nataka kuzungumza mambo ya jinsi tunavyoishi mbele za Mungu. Ukiona unaamka kila siku wewe uko kiroho, kiroho, unapita kwenye mambo magumu, bado unaona tu una neema ya Mungu, unaendelea, unaendelea, unaendelea kutembea na Yesu. Unapita hapo unaona yani wazo la kuacha imani haliji. Unatembea kwenye Efeso hapo. Na ndani yake, yani ule utumishi ule ndio unaofanya kazi. Alipo uwepo. Kwa hiyo wewe shetani afurukute vyovyote alivyo, anavyofurukuta, huyu mtu lazima awepo hapa kwa Yesu. Jamani, sema amina basi kama unanielewa. Yaani mtu ambaye Yesu amemweka hapa awepo, autazame utukufu wake, alipo Yesu na yeye awepo. Hata kama ataumwa, ukienda kumtembelea bado anasema najua Mungu ataniponya. Najua Mungu atanisaidia. Yaani wewe unasema jamani, tunasikitika. Yeye anasema najua. Ngoja nisile muda. Sasa nakutia moyo hapa, nisile muda kwanza. Kwa hiyo Biblia inasema na ndani yake, ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake. Ndani yake tulifanywa urithi kwa kusudi lake. Sio kwa kusudi lake tulichaguliwa. Kumbe kile nilichosema mwanzo kwamba na pointi, huyu hapa awepo pamoja na mimi, huyu awepo pamoja na mimi, huyu awepo pamoja na mimi, huyu. Kumbe Biblia pale inasema ndani yake tulipokwenda kwake, tulipokubali kwenda kwake, baada ya kuwa tayari kufanya kazi, kumpenda na kufanya kazi pamoja naye, akatuchagua huyu awepo pamoja na mimi. Yaani hata shetani atafanya nini? Ameshasema huyu awepo pamoja na mimi. Tukachaguliwa. Sio anachagua. Kuja chagua. Ndio maana nasema aliweka kama juu ya ni chombo kama nyavu fulani hivi. Tupa kwenye maji, kule kwenye maji na vua, naleta yote, navuta, naleta nje hapa pembeni. Pembeni hapa nakuta kuna miti, kuna nini, kuna nini, kuna nini na samaki. Kwa hiyo unachambua, unachambua samaki unaweka kwenye kikapu, yale mengine unarudisha wapi? Kwa hiyo yale anaona hii ndio samaki anaweka kwenye kikapu. Hivi akwenda navyo nyumbani. Sio yale, sio yale mengine anarudisha baharini. Ila samaki nyumbani wawepo pamoja na nyumbani.
Wakaliwe. Sasa kuliwa kwake, unajua ni sifa ambazo watu hawa wataenda mbinguni wakamsifu Mungu na kumwabudu Mungu siku zote. Lakini mtumishi, najua katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema. Ndani yake tulichaguliwa tangu awali kwa kusudi lake. Penda Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtu uliokoka, mtoto wa Yesu, yaani wewe uwe unaelewa unafanya nini. Mstari ule wa ngapi? Waefeso 3:11.
Waefeso 3:11 Biblia inasema, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Bwana wetu. Bwana wetu.
Hivyo hivyo. Kwa kadiri ya kusudi. Kwa kadiri ya kusudi lake la milele alilolikusudia Kristo Yesu Bwana wetu. Yaani hilo manake linatimilizwa. Linatimilizwa kwa kadiri alivyokusudia. Linakamilika kwa kadiri alivyokusudia. Yaani haliwezi, maana mtu amekusudia. Lazima liwe kwamba wanasema ameamua kuchagua. Kuchagua, tulichaguliwa. Huyu, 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 huyu mbinguni lazima kwa utumishi, kwa sababu wamenipenda na wanafanya kazi pamoja na mimi katika mambo yangu yote. Amekusudia, amechagua hilo kusudi, kwa kadiri ya hilo kusudi alilikusudia lazima likamilike. Mapendo Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yake nguvu kubwa iko kwenye nguvu ya utumishi wetu. Sawa hapo. Nguvu ya utumishi wetu ndio tunaingizwa, ndio inatusukuma kutumika pamoja na Yesu. Ndani yake tunachaguliwa, ndani yake kusudi lake linatimia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kiona maisha, nimekwambia unapita mahali pagumu na bado unasema Bwana unaweza, bado unamtumikia Mungu, bado ukiwa kitandani unakumbuka, unafanya ibada hapo, unamtumikia Mungu, unamwomba Mungu, unataja na kwenye ibada Bwana unakumbuka na wengine, unawaambia, yaani hujali una mazingira gani? Wewe unajali Mungu atimizwa. Ndio maana wiki mbili kama sio wiki moja tu tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Hayo mambo yanafanyika Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu. Pendo Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu katika nguvu ya utumishi wetu. Jambo la tatu, kuombewa na waamini na mtumishi. Kuombewa na waamini na mtumishi. Huyu mtu anayemtumikia Yesu huyu, yaani maombi ya waamini na maombi ya mtumishi yanamfikia. Kitabu cha Injili ya Luka 7:3 mpaka 6 na Matendo ya Mitume 12, utasoma ile Luka kwanza na mstari wa 5. Soma hayo maandiko nitakuwa nimeshamaliza. Twende basi mtumishi wa Bwana. Luka pale 20, Luka 7:3 mpaka 6.
Luka 7:3 mpaka 6, Biblia inasema, Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Sana sana. Kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana, kama umeangalia vizuri, umetulia kwenye andiko hili, kitu cha ajabu sana. Unajua watu nature zetu tunataka kutambuliwa. Si ndio? Jamani, tuko pamoja watu wa Yesu eh? Tunataka kufanya nini? Kutambuliwa. Mchungaji, kama leo hivi hakumbuki. Elewe kwamba nani yupo. Afanya sikii kama yule nani, yule alitaka kutambuliwa. Naona nature za watu. Yule afande yule aliyepelekwa kwa Elisha alitaka kutambuliwa. Mimi nilifikiria ananyosha mkono tu ananigusa, alafu ukoma naondoka na amani. Ananiambia nikajichofye mara saba mtu mkubwa, mimi nikajichofye mara saba mkubwa tena kwenye mabwawa, kwenye si Yordani, si wapi. Mimi afadhali nirudi nyumbani. Huyu akida si alikuwa mtu mdogo pia. Huyu akida mtu ambaye moyo wake ulikuwa umeandamana na mambo ya Mungu, anawajengea na masinagogi Wayahudi, lakini amesikia habari za Yesu na nyumbani kwake mfanyakazi wake anaumwa, yuko tabani, na yeye anampenda binti yake mfanyakazi. Aliposikia akawaomba wazee wale, inawezekana walikuwa majirani, hayo ya kwangu mimi, maana Biblia haijasema, lakini walikuwa ni Wayahudi. Akawaambia wazee, naomba mkaniombee jamani, nikamkanitie yule Yesu yule, nimesikia habari zake za kuponya, naomba mkaniitie jamani, aje mkaniombee. Wale watu kwa kuwa walikuwa wanatambua, walikuwa wanaelewa kazi ya utumishi wa yule mtu, utumishi wa yule mtu. Walipofika kwake wakaacha, hawakusema ya yule mtumishi kueleza kwa kina. Wenyewe walisema kuna mtu anaitwa fulani anauguliwa na binti yake, alikuwa naomba ukampone. Tunachofahamu hayo ni ya kwangu. Biblia haiwezi kuandika kila kitu. Huyu mtu Bwana anastahili atendewe hili jambo, maana vinginevyo Yesu alikuwa na maamuzi. Maana walienda kumwambia nani, Lazaro rafiki yako yule anaumwa. Akazunguka zunguka, anaendelea kufanya huduma mpaka siku 4, jamaa kafa, mpaka kaoza, mpaka kazika. Kwa hiyo angeweza kuzunguka zunguka, kuzunguka zunguka kwa afanye mambo yake kwanza yakamilike. Nani anamforce? Tamforce Mungu aje kufanya kazi yako wewe? Lakini hao wazee wasema kwa kweli amestahili huyu mtu atendewe hili jambo. Kwa nini wanatoa sababu? Analipenda taifa letu, akatujengea na sinagogi. Tunafanya ibada mahali pasipo na jua, tunafanya ibada mahali penye kivuli, tunafanya ibada mahali pasipo na mvua, kwa sababu ya huyu mtu. Huyu mtu utumishi wake. Alipowaona wanafanya ibada mahali ambapo hapajajengwa kitu, akawajengea sinagogi. Wale watu wakaenda kuomba maombi, Bwana anastahili atendewe. Utumishi unasaidia maombi ya waamini yamfikie Yesu. Sio maombi yako. Waamini wale wanasema hapana, Yesu anastahili huyu mama, Anastahili huyu kijana, anastahili huyu binti, anastahili Bwana, anastahili atendewe hiki. Kuna watu watalia, watagaragara, wataomba, watalia, wanaguswa na utumishi wake. Yesu anasema kwa namna hii. Kumbuka Matendo ya Mitume mlango wa 9. Walipoenda wakasema kwa kweli amekufa huyu mtu, ni kweli, lakini angalia hizi nguo, utumishi wake. Hilo nalo limekuja, nilikuwa nimesahau. Come on, Roho Mtakatifu, thank you. Utumishi wake unauona huu? Petro mtumishi wa Bwana, unauona huu utumishi? Unauona huu? Unauona sasa mtu wetu sisi tutapata wapi nguo? Sio kwa sababu Petro alienda kuomba, ila kwa sababu watu
Amen.
Hawaelewi kitu. Hawaelewi kitu. Hawaelewi kitu. Yaani hapa hakiingii kitu chochote. Mpaka yule mama wamuone anaonekana tena. Kwa hiyo maombi ya Petro yalikuwa yanateremkia kwenye ngazi ya watu, ya utumishi wa yule mtu. Shauri yao watajua wenyewe. Shauri yao watajua wenyewe. Watajua wenyewe. Kwanza Bwana hawatambua pia kama kuna nani. Yule baba, nimalizie na yule akida basi. Wakati wameenda wale watu, wale wazee kumuita Yesu, akagundua, akakumbuka nini? Akawatuma tena marafiki zake, akasema, mwambie asije, sistahili. Ndio maana niliwatuma, sistahili aingie nyumbani kwangu. Aseme neno tu. Pamoja na ule utumishi hakuwa na nini, watu wa Mungu? Sijasema kitu, si nimekwambia uhubiri kidogo na wewe. Pamoja na ule utumishi hakuwa na nini? Wewe si umesoma Luka? Kumbe unajua. Kiburi cha Naamani. Yao naelewa. Sasa ni halali kabisa. Mimi nawajengaga na msikiti wake. Msikiti. Ile kwenye tafsiri inaitwa kama msikiti pia. Lakini ndio wanasema unaona ilikuwepo toka zamani. Ilikuwa kumbe ni lugha tu ya ni matumizi ya lugha katika mataifa mbalimbali. Wakati hao wanazungumza hiki, watu wanazungumza kile, kwa kitu kimoja hicho kwa lugha tofauti. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu anasema sistahili. Hilo lilimshangaza Yesu sana na lenyewe akasema ndicho kinachosababisha vinginevyo nilikuwa ninapata ukakasi kichwani, hapa kuna kila kitu. Maana kama huyu mtu angesema sistahili, alafu lugha aliyotumia Yesu, watatoka watu sehemu mbalimbali, watakaa pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na wakati Israeli wenyewe wanahangaika. Nikagundua huyu mtu inawezekana hakuwa Myahudi, maana singeshangaa hicho kitu. Nashangaa watatoka watu nje huko na kule, watakaa na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, lakini kwa sababu aliwajengea, alipenda lile taifa, kama nilivyozungumza mara ya kwanza, walikuwa wanapenda imani ya watu wale, mwelekeo wa kumwamini Mungu wao. Kwa hiyo wakawa kwa kweli na sisi kuna watu wametupenda, wamependa support. Hata mimi hapa kuna watu walipenda, wakatoa mabati yao. Haya mabati naona nimeezekea hicho kibanda cha darasa nilipewa na mtu tena magumu 26 yale mabati. Mimi nasema geji 26, sio 28. Na mtu tu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Nani na Wakristo au waamini na mtumishi. Kwa Yesu akasema neno, akasema neno. Huyo ndio mtumishi. Wale wametangulia, wameomba, wameeleza vizuri. Yesu akamalizia neno lake. Yule binti akainuka saa ile ile. Baba akajisikia vizuri, binti yake amepona, na ndugu zake Dorcas wakajisikia vizuri, Dorcas ameinuka tena. Mtumishi. Kuna mtu ananielewa? Kitabu cha Matendo ya Mitume nifunge. Anaeleza akiwa gerezani, mtumishi wa Bwana, kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Hiyo ni kanisa, waamini wakaomba mpaka Mungu akaguswa, akatuma malaika. Sio kwa sababu Petro alikuwa anaomba, mle Bwana yeye amezunguka pale. Mtumishi wa Bwana tafakari inakuwaje tu hapa. Roho najua. Watumishi kule wanaomba, Bwana shuka, tunataka Mungu, ana hatuelewi kitu. Yakobo juzi juzi na huyu tena, hapana, hatuelewi kitu. Naomba Mungu fanye jambo. Mungu akasikia maombi ya waamini, akatuma malaika, Petro akatoka gerezani. Utumishi wake, nguvu ya utumishi wetu mbinguni. Lakini hapa hapa wakati tunaendelea tunamngojea Yesu tuende mbinguni ambako tumechaguliwa, tunapata maombi ya waamini na watumishi hapa hapa wakati tunasubiri tulikochaguliwa tuende, na maombi ya waamini wenzetu yanaombwa kwa ajili yako, na mtumishi anaweka pale, mtumishi anaweka. Mtumishi, nguvu ya utumishi. Kuna mambo mengi yanayotokea shauri yao. Kuna mtu mimi nikutie moyo, nikubadilisha system kama ilikuwa imekaa tu. Mimi naona nguvu ya utumishi. Wakati naendelea kumtafakari Mungu, Mungu, mimi naenda kusema nini na watu wako? Hata sielewi, sifikiri mchungaji, hata kama nina vitu vingi, wewe ukakurupuka tu nasema mstari wote ile Timotheo nafaa kwa mafundisho. Nafaa kwa mafundisho, kwa majira, kwa muda, kwa ndio majira, muda, watu na nini kingine cha tatu? Wataalamu, mahali. Sio linafaa kwa mafundisho, nalipeleka mahali sio mahali pake, majira sio yake, watu muda huo sio wake. Ndio kinachotusumbua hata waamini, ukimpanga kumwambia anajua anasoma. Kuna na najua huko kuna watu wanajua kusoma Biblia, wanaelewa vizuri kuliko mimi. Yaani vizuri naelewa. Lakini ukimwambia hubiri kazi nyingine. Pata kitu cha wakati, watu, muda huo ni wale walikwenda, lakini muda huo wanataka nini? Hapo ndio kibarua. Lazima uende kwa mwenye watu, mwenye watu aseme. Na mimi nikawa nahangaika, Mungu, sio mtu wa kawaida wewe, umechaguliwa na umeitwa. Sasa kazi. Naomba simama. Mungu ni una nafasi ya kumwambia Mungu nisaidie. Usifanye unapita tu. Mimi ndio nimefundisha. Nilizungumza kazi yangu mimi mchungaji na wachungaji wengine kwenye maeneo yao ni kumtengenezea Mungu kanisa, kumtengenezea Yesu bibi harusi.
Na hakuna kumtengeneza, sio nitakuja kuchonga chonga na panga na makono na mikono. Hapana, mafundisho. Watu hawa wanaoelewa wanaingia kufanya hivyo, wanajikuta siku moja wanaenda mbinguni. Huyu mtu anaingia mbinguni bila mashaka kwa sababu ya kusikia mafundisho yanayoweza kumsaidia maisha yake yakamlingana Mungu. Bado sijazungumza utumishi na nafasi yake nini nyingine. Unaweza ukakwama usielewe. Naona nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi, yaani kupontiwa na Mungu kwamba huyu afike, huyu ataka. Ndio maana unakuta ana yumba yumba mara leo ameenda kunywa na pombe, si anafanya nini? Anapiga chenga. Kumbe alisha yasainiwa huku kwamba huyu nataka. Kwa hiyo atazunguka, lakini sio wewe. Usije ukasema najaribu, utafia dhambini na mtu akufuate. Mungu ndiye anajua huyu nataka. Atazunguka, lakini kuna siku atarudi hapa, atatumika na lala. Analala katika Yesu na mbinguni anaenda. Alishaambiwa na huyu nataka, lakini sio wewe. Usije unayemsikia hapo, usije ukajiingiza ukasema ah, wewe hivi na hivi, Mungu wa rehema. Atabaki Mungu wa rehema. Wewe unaenda kupotelea nje na tunasahau, na mbinguni tunakusahau. Ila ni yeye akisema nataka huyu, nataka. Haya ni mambo ya Mungu mwenyewe. Lakini na nimezungumza nguvu ya utumishi. Dakika kadhaa nenda mbele za Mungu. Kiimba, abudu vizuri kama umenielewa. Lakini najua kuna mtu ambaye Mungu ametaka niseme naye. Inawezekana sio watu wote, lakini kuna mtu. Na mtu huyu Mungu wa mbingu na nchi amsaidie, ponye maisha yake. Na mtu huyu Mungu amweke karibu kwa kusudi lake.